Guys, welcome back again to this beautiful channel. Tafadhali subscribe. Ndio at least sauti irudi, si ndio? Yeah, to subscribe, like, comment and share. Najua sound vizuri, but mnielewe. Mnielewe, sikupenda kwangu. And yeah, very soon in 2 to 3 days najua itakuwa imerudi. Nitakunywa maji moto, nitakunywa mandimu and pia kama uko na dawa ingine hapo chini, muni advice jamani. So guys, nimeona a lot of people wanataka hii video. So let me tell you. Lazima nifanye, lazima mjue. So guys, tunaenda kuangalia the reasons as to why Obinna decided to keep his family or his baby offline ama kumweka private. Tujue ni kwa nini hakumtaka kumintroduce because of course kuna reasons. So I got you guys. Stay tuned and subscribe. So guys, reason number one as to why Obinna decide nikipata mtu mwingine sitamleta online. Reason number one guys, he had already promised. Alikuwa sha promise, hiyo ni promise alishaeka. So yeye kukuja tena kwanza kusema oh, this is my new baby, atakuwa anaenda against the promise that he promised, and that's why ana keep to that promise. That's why amedecide hapana, chenye nilisema nilisema, so my baby sitamuintroduce because I know wengine walikuwa wanangoja reveal, but Obinna is not ready for that because already alikuwa ashasema hata kitambo sana na hakuna mtu alikuwa ana suspect maybe anaweza kuwa na mtoto or anything. So that is the main reason. Another reason guys as to why aliamua vile aliamua. Obinna ni mtu amekaa kwa industry for long. Hajakuja juzi ama hajakuja last year. So ni mtu amekaa kwa online, amekuwa akiona vitu zenye zina happen, watoto wakiintroduciwa after 2 months 3, ma negativity zinaanza ku come through. Oh, mtoto anakaa hivi, oh nini, oh. Na you as a parent, haikuangi kitu tamu, haikuangi kitu mzuri ama kitu tamu, cause ni wewe unabebanga ile mzigo as a parent, cause huyu mtoto ni mtoto mdogo, hawezi elewa anything, so you are the one to carry the burden. Na hiyo burden ukibeba kila saa ukifikirianga venye mtu alisema about your kid, it's a very heavy burden. Yani tu unaangalia mtoto wako hivi, mtu alisema fulani kumhusu, you are like ah, you see. So hizo ndo vitu zilifanya Obinna aseme ile kitu alisema, na akasema hata akipata, akikuwa na mmoja hatawahi mleta. Najua kuna watu hadi sasa hawaja believe ati Obinna ako na mtoto ama wife. Wako like hapana. Nao ni wale watu wanatusiana huko. You guys mnaelewa online. Ukificha mtoto useme oh, usimuintroduce, wanaanza kusema ni sura mbaya, that's why unamficha. Ukimleta what happens? Matusi, body shaming, matusi, mara anakaaje, mara ni mweusi, mara ni mweupe sana. You see? Yes, online elewa online kabisa. Hapo ni uchague ile njia utaenda nayo na uamue, not turning back. Usikukosa kuwa ule mtu strong ama fans watakucontrol. Kuna mtu alishakuchukia from very first day, so akiona umeleta mtoto online anapata ile chance, so atakuwa na kupinch through huyo mtoto, matusi nini nini. Better basi akae offline, mseme that ni sura mbaya, but kwangu najua ako sawa.
As for me, I'm not ready to do that. Kuintroduce mtoto online, mtoto hata ako below 12. Hebu guys mniambie, mtu akiamua aintroduce mtoto wake online afaa kuwa how old? Because I'm not ready kubeba mimi mzigo si zangu. Juu mtoto wangu aliambiwa sijui anakaaje, hiyo pain yote naeka. No, I'm not ready for that. And Obinna, hiyo promise yako songa hivyo hivyo. Si ulishasema that utaisha. Na by the way guys, yo nimekumbuka kitu. Juu mbona ilikuwa inasahaulika. Kuna comment fulani I read somewhere and this person was like, hii time Obinna alianza kutaja mambo za watoto, then akafanya a video pale kwa the Obinnas. Then kwa background kulikuwa na mtoto analia kwa nyumba yake. So kuna this person akakuja akacomment and akasema sasa Obinna ndio ameamua kuisha. And I was like, sema kuna mtoi anaisha. Yani you guys mna feeling like mnaweza control maisha ya mtu. Akifanya kitu mko like, that is the beginning of your downfall. Umeisha sasa. Are you God? Are you God? Ati Obinna amesema that oh, mambo na mtoto kwa choo yake. Mnakasirika. Mnasema anaisha. Ataisha. In fact, God anamuelevate kila siku. And pia guys, na feel like unaona vile watu wako like wako in dilemma, hawajui ni kweli ama ni si kweli. So unaona akikuja aseme ya ndo huyu nini nini, watu watapata ile nguvu ya matusi. Wengine wataanza kusema oh, baby mama number 4, oh, mtu wa kupanda. But hata akipanda yeye haachi, anapanda na anachukua. In fact, tunafaa kuwa tuna appreciate Obinna. Tunafaa kuwa tuna congratulate Obinna. He's a nice dad, caring, loving. Hata ule mtoto akikuja pale atakuwa na any issues. Atakula vizuri, atavaa vizuri. Yeah, we should be happy at least amepata nyumba, amepata wife. But instead, kuna watu huku wanalia, wengine wanatusiana juu sijui nini. Hata kama alikuwa crush, endelea tu kumcrush, but ujue ako na family for now. Tuache hasira. Hasira utapelekea watu. Juu sina sauti but hiyo inatoka, unasikia chenye nasema. Okay? Yeah, so mkiona amenyamaza hivyo msidhani hajui chenye anafanya. Anajua na anaelewa what happens, how online works. Yeah. Ashaleta wale wengine, anaonanga wa other celebs vile kunaendanga, wakipost tu mapicha, comments, hakukosangi negativity. Hata mtoto akuwe mrembo, akuwe mcute, lazima haters will still be haters. Haters will still talk. Haters will still comment something negative about your other people's kids, not knowing that siku moja watakuwa wazazi. Yeah, and that is very bad. Hiyo kitu nailaani kabisa. Usiwahi ongea kitu ambayo kuhusu mtoto. Moso maumbile, 'cause it's like unakosoa God. Mungu ndiye alimuumba na alikuwa na reason as to why alimweka hivyo. Who are you to judge? Who are you? Who are you to judge, guys? Anyways, guys, kama uko na other reason as to why Obinna ameamua kuficha ule mtoto, pia sisi tunataka tu kujua kwa comment section. But watu wa Manyash, mtaendelea kulia, mtaendelea kukasirika, Because that is the reality. Hivyo ndo vitu ziko. Hakuna kufichana hapa. Ni mjue vizuri that Obinna has a kid and a wife. Yeah. Mwache tu waishi na amani. Tuache matusi. Tuache matusi na tufocus na kusupport Obinna. Pia support hao watoto wengine ali adopt. Unajua that si watoto wake peke yake analea. Yeah, kuna kina Chantel, Rosie, Jaden. Na pia kuna wengine wenye hata hatujui. So we can change, we can do better. Yeah, we can do better. Yeah, that is it. Let me know what you think down in the comment section. Make sure you subscribe, like, comment, and also share. Don't forget to turn on the notification bell. Guys, road to 7K subscribers. And very soon tutafika. Wenye mme subscribe, thank you. I love you. Keep on supporting me. Yes. Thank you so, so much. Niwaambie nini, mniombee, wish me quick recovery. Sauti irudi ndio tuchape kazi kama kawaida. Because I'm limited, because sauti haiwezi pita hapo. As you come mtasikia. But mnielewe. So.